Na kuhakikishia 95% ya wanawake wengi ambao hutafuta watoto, hutafuta mimba, huwa wamefungwa uzazi na mambo haya ambayo usipoyajua, nakwambia hivi, utashangaa umri wa kukoma hedhi umefika pap. Umenielewa eh? Jambo la kwanza, matumizi ya vimiminika vyenye sukari kupindukia. Kama mwanamke wewe umekuwa ukihangaika kila siku kutafuta mtoto, umezunguka hospitali hii na ile, unaambiwa hatuoni tatizo au tatizo unaambiwa mvurugiko wa homoni, mayai hayakomai, nikuhakikishie, acha kunywa vimiminika vyenye sukari kama soda, kama juisi za kukamua nyumbani, hata zile ambazo unaongeza au hauongezi sukari. Unasema mimi nimekamua tu tikiti, sijaongeza sukari. Kitendo chochote cha kumimina sukari nyingi katika mwili wako wakati ustahimilivu wa mwili wako katika kiwango hicho cha sukari ulichoingiza ni mdogo, huenda kuvuruga homoni zako na kuzuia mayai kukomaa vizuri. Kwa hiyo kaa mbali na vimiminika vyenye sukari. Kitu cha pili, pombe. Pombe ni hatari sana kwa mwanamke yeyote ambaye anatafuta uzazi. Kwa hiyo kama unatafuta uzazi halafu wewe pombe ni pombe ni pombe ni pombe, ndugu yangu, mimba utaisikia kwa jirani. Matokeo yake utaanza kuuguza mishono ya fibroid, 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 cyst, cyst, cyst. Matokeo yake umri wa kukoma hedhi utafika. Umenielewa? Kaa mbali sana na pombe. Pombe sio kiburudisho ambacho kinakusaulisha stress ambazo unapitia za ndoa. Kaa mbali na hivyo vitu. Kitu kingine, vyakula vyote vya kukaanga kwenye mafuta mengi. Yaani nikizungumzia mandazi, nikizungumzia kuku waliokaangwa kwenye mafuta mengi, yani kwa mfano unatokotesha kwenye alizeti, nikizungumzia samaki umetokotesha kwenye alizeti, nikizungumzia mandazi, nikizungumzia chapati, vitu vyote vya kukaanga kwenye mafuta mengi, sambusa, hivyo vitu vyote ni hatari sana katika afya ya mwanamke. Zile sumu zinazotengenezwa tunaziita free radicals, huenda kujeruhi ovari zako na kupukutisha ovari. Kuna kitu kitaalam tunaita chronic inflammation, huenda kuathiri ovarian reserve, akiba ya mayai na namna mayai yanavyokomaa. Kwa hiyo usishangae unaweza ukafika umri wako wa kukoma hedhi pap, kwa sababu ya athari ya sumu za vyakula vya kukaanga katika ovari zako. Jambo jingine, jitahidi sana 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 kupunguza matumizi ya vyakula vya wanga. Vyakula vya wanga huchochea sana ovari zako kutokukomaza vizuri. Nazungumzia vyakula kama wali, ugali, ndizi, viazi, tambi. Hivi vyakula jitahidi sana kuvipunguza katika sahani yako, kwa sababu vyakula hivi kama mwili wako haustahimili, ni matokeo yake ni kwamba unaweza ukafunga uzazi. Ushaikuta mtu au wewe pia unayenisikiliza, yaweza kuwa daktari amekuandikia dawa kama ile dawa ya wagonjwa wenye kisukari, kwa sababu yaweza kuwa mwili wako haustahimili kutumia sukari kwa wingi au vyakula vya wanga kwa wingi. Kwa hiyo amekuandikia dawa ikusaidie. Hiyo dawa inasaidia kupunguza wingi wa sukari katika damu ili kuweza kuwezesha mayai yaweze kukomaa. Sasa kwa nini unaendelea kula hivyo vyakula? Weka pembeni kama unataka mtoto, la sivyo utashangaa hedhi inakoma, hamna matokeo yoyote ambayo umefanikiwa. Kitu kingine, acha kuvuta sigara. Yaweza kuwa hujawahi kumwambia hata mume wako kwamba wewe unavuta sigara, unavuta bangi, wewe ni mtumiaji wa madawa ya kulevya. Hivyo vitu ni hatari kama unataka kuitwa mama. Nakutana na wanawake wengi waume zao hawajui kama wanavuta sigara. Naongea hili kwa experience. Kwa hiyo nakushauri kabisa, acha kuvuta sigara na jitahidi kudisclose kwa daktari wako muweze kuona namna gani anaweza kukusaidia. Unapopiga pafu moja la sigara, unaingiza sumu kwa hesabu ambazo hazihesabiki. Kama faini ya Urusi iliyotoka dhidi ya Google, umenielewa eh? Dhidi ya YouTube, umenielewa eh? Yaani unaingiza sumu ambazo hazihesabiki. Ni hatari sana kwa afya yako. Chunguza sana wanawake wengi ambao wanavuta sigara. Kiutafiti inaonyesha ya kwamba mayai yanaisha nguvu. Hata wanaume, sigara zinaua mbegu, zinaumiza mbegu, kichwa kinakuwa hakina nguvu ya kuweza kukimbia vizuri, mkia hauna nguvu ya kuweza kupropel vizuri, sperm zinakuwa nyingi lakini goigoi haziwezi kwenda kurutubisha mbegu ya au haziwezi kwenda kurutubisha yai la mwanamke. Kwa hiyo jitahidi sana kuacha matumizi ya sigara na madawa yote ya kulevya. Umenielewa eh?
Hayo ni mambo ya msingi sana, hakikisha unayazingatia kama unataka kuitwa mama mwaka 2024, 2025. Programu yetu ya Metabolic Infertility ni programu ambayo inamsaidia mama na baba ambaye anatafuta mtoto kwa miaka mingi, amefungwa uzazi bila yeye kujua ni kitu gani kinachomfunga. Sisi katika programu yetu tunakuhakikishia ukifuata, kutakuwa na mchango mkubwa wa matatizo ya lishe yanayofunga uzazi kutatulika ndani ya programu yetu. Lakini pia unaweza ukashangaa ndani ya miezi 6 wewe unaitwa baba, wewe unaitwa mama. Pia hakikisha unapata kitabu hiki kinaitwa Sayansi ya Homoni na Ugumba. Ni kitabu ambacho kimewasaidia watu wengi kufikia malengo yao, na imani hata wewe mwenyewe kitakuibulia taswira mpya ya namna ya kulikabili tatizo lako ambalo limekuwa likikusumbua. Asante sana, karibu sana katika programu yetu.